Wafanyibiashara na wauzaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kisiwa cha Lamu sasa wana kila sababu ya kutabasamu wakitarajia kuvuna faida kubwa kutoka kwa mauzo ya bidhaa zao baada ya meli kubwa zaidi ya watalii kuwasili kisiwani humo, viongozi na washikadau mbalimbali wakieleza kuwa hii itakuwa fursa murwa kwa wakazi wa Lamu kuvuna pakubwa.
Tour guides wetu watakuwa wanapata kipato kizuri leo kwa sababu watakuwa na vikundi vingi vya kuwatembeza wageni kama hao. Maanake tumesema kwa sababu ya usalama kila tour guide atembee na watu 10, itakuwa rahisi wao kutembea kwa ufasaha na kuona mambo mengi. Na pia hawa wanauza vinyago vya utalii na utamaduni, tumewapatia fursa leo wajitokeze baharini, waanze kuuza vitu vyao vya vinyago vya kuonyesha utalii, ili hawa wageni wanaporudi wako na kitu cha kuonyesha kuwa wametoka Lamu.
Meli hiyo na ambayo imebeba takriban watalii 120 wa kigeni na ambao walieleza kuwa wanaona fahari katika kuizuru kaunti ya Lamu, iliwahi kuzuru kaunti hii mara tena kunako mwaka uliopita, kipindi ambacho biashara za hoteli, kuuza vinyago pamoja na uelekezaji wa watalii zilinoga mno.
The objective is to explore other culture, see what other don't. This is the motto of our company. So to go where other don't. So we want to explore, new culture, new places, new country, and we are very happy to come here today. So this is the objective, to see as much as possible, to explore, to bring our guests around, and so far we are very happy.
Tuko na islands karibu 65 katika Lamu County, na Lamu County ama Amu Island ni moja ya hizo islands na ni moja kati ya zile ambazo ziko salama zaidi. Ndiposa unaona kwamba wageni wengi wanaamua kuja hapa Lamu kujivinjari na kuona tamaduni za hapa Lamu.
Akizungumza wakati wa kupokelewa kwa meli hiyo katika bandari ya Lamu, gavana wa kaunti hiyo Issa Timamy alisema kuwa ujio wa watalii hao una manufaa kochokocho kwa wakazi wa kaunti ya Lamu na kuongeza kuwa utalii ni mojawapo ya vitega uchumi muhimu kwenye kaunti hiyo.
Kwa hivyo kwa wakazi, Waswahili husema mgeni aje na mwenyeji apone. Kwa hivyo kwa huu muda hawa watalii watakuwa hapa, tunaamini kuwa watu wetu wataweza kupata biashara, watanaweza kunufaika kutokana na wageni hao.
Wakati huo huo, meneja wa bandari ya Lamu Vincent Sidai alieleza kuwa ujenzi wa bandari hiyo ni hatua muhimu katika kuimarisha utalii, sio tu katika kaunti ya Lamu bali pia wa taifa nzima.
Hii meli sasa inaanza kuweka Kenya kama one of the destinations and ikitoka hapa inaenda Mombasa, inaenda kuchukua cruise kutoka Mombasa ambayo inaenda nao. Hiyo ni kuonyesha kuwa ya kwamba sisi kama Kenya sasa tumefika katika lengo ya kimataifa, na hii biashara ya cruise tunajua kuwa inaleta faida sana katika nchi. Hawa cruise wakija hapa, unajua pale wanaishi ni kama hoteli, wanapewa chakula, nini, maji, kila kitu. Sasa hiyo ni biashara kubwa sana katika nchi na kwa watu wetu kama Wakenya. So hii bandari hapa Lamu imeleta hiyo biashara zaidi na zile meli zingine ambazo zinakuja katika kaunti hii imeleta hiyo biashara.
Watalii hao na ambao wanabarizi Afrika Mashariki wanatarajiwa kuzuru Mombasa baada ya muda ili kuwachukua wenzao kabla ya kuelekea Zanzibari, huku serikali ya kaunti ya Lamu ikieleza kuwa usalama wa watalii hao umeimarishwa.
Leo tuko nao wageni 120. Tulikuwa tumepokea hiyo meli tena mwaka uliopita, na wakati huu nashukuru kwamba wageni wamefunguka sana. Kando na hao ambao tumepokea siku ya leo, wageni wengi sana wako Lamu saa hii, wanakuja kujionea utamaduni wa Lamu na kuona kujivinjari katika Lamu County. Kwa hivyo usalama ni wa kutosha hapa.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Lamu.